Hello, kama wewe upo kama mimi ambaye ninatafuta njia zote kuhakikisha nabana matumizi na ninatumia pesa kidogo katika kununua mahitaji yangu ya kila siku. Leo nitakupa mbinu tatu au njia tatu za kuhakikisha unabana matumizi yako na unatumia pesa kidogo unapoenda sokoni kununua mahitaji yako ya kila siku. Tuone. Kwanza kabisa, andaa ratiba ya chakula. Ukishakuwa na ratiba ya chakula, andika ratiba ambayo ni vitu ambavyo mnapenda kuvila nyinyi nyumbani, ni vitu ambavyo mnavihitaji. Kwa hiyo ukishakuwa na ratiba yako na kurahisishia, utakuwa unanunua vitu ambavyo vinaendana na ile ratiba tu ya chakula. Utaepuka kununua vitu ambavyo havihitajiki. Pia utachukua muda mchache sana unapoenda pale sokoni, utanunua mahitaji ambayo umeshayajua kwamba wiki hii tunakula vitu fulani na fulani. Kwa hiyo unanunua ratiba, unanunua vyakula ambavyo vinaendana na ile ratiba vizuri, na unachukua tumia muda mchache sokoni kuepusha kuzunguka zunguka na kuendelea kutamani vitu vingine ambavyo huvihitaji, na utajikuta tu unavinunua. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ratiba yako, unaandaa ratiba yako nzuri ambapo utafuatilia vile vitu unavyovihitaji, utaenda kuvinunua sokoni mara moja na utaondoka. Angalia soko ambalo utanunua mahitaji yako yote kwa bei nafuu. Masoko yako mengi sana sana sana, lakini kuna yale ambayo tunayajua kabisa. Yaani ukienda sehemu fulani utapata vitu vizuri kabisa na utapata vitu vyako vyote na kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo unaenda soko kama hilo, na kama hujui ulizia watu. Watu wengi sana wanajua masoko ya namna hiyo. Ulizia mtu yoyote, mwambie mimi nataka kwenda sokoni kununua mahitaji yangu, nielekeze soko ambalo lina bei nafuu. Kwa hiyo utapelekwa, utaelekezwa, utaenda. Ukifika kule unanunua mahitaji yako yote, unapata mahitaji kwa gharama nafuu kabisa ili uweze kusave pesa yako. Usiende tu ili mradi wewe, kwa mfano mwingine wewe unajiendea tu, unaenda soko ambalo vitu vyake ni bei ghali na wewe unaenda huko kwa unanunua vitu vyako, kwa unakuwa unapoteza hela. Vile vile unaweza ukaandaa mahitaji yako vizuri na ukaagiza, ukamwagiza mtu aende kukuletea yale mahitaji. Hii ni nzuri sana kwa sababu unakuwa umesave muda. Unaweza ukafanya mambo yako mengine wakati unasubiria mahitaji yako yanakuja. Pia inakusaidia kusave pesa yako kwa sababu ukienda mwenyewe sokoni kuna kale ka namna ambapo unaweza ukajitamani vitu vingi sana. Yaani umefika pale umeshaandaa ratiba yako, lakini ukapita pita ukashangaa umetamani hichi na hichi na hichi na hichi, ukaanza kuongezea ongezea ambapo ilikuwa nje ya ratiba. Kwa hiyo ukimtuma mtu anafuatilia yale mahitaji yako yale yale unayohitaji na anakuletea kama yalivyo, na unaletewa vitu vizuri kabisa ambavyo kama ulivyoandika ndio utakavyoletewa. Kwa hiyo inakusaidia sana pia kusave muda na kusave pesa zako. Kumbuka tu, andaa ratiba yako nzuri ili kununua mahitaji kulingana na ratiba yako ya chakula. Pia angalia soko ambalo lina vitu vizuri kwa bei nafuu, na vile vile unaweza kuagiza. Kwa hiyo kama umependa video hii, nakuomba tu usiache kusubscribe, like na share hii video na watu wengine. Asante kwa kuangalia. Bye.